Nafasi hii tafadhali. Unajua ukienda kuona mama mwenye amejifungua, si anakuletea kama mtoto anashika kwanza. Ndio ona yeye mtoto nampea towel ama nampea sukari. Si ni ukweli? So unajua tumekuja kuona mgonjwa ama kusalimia mgonjwa. So kabla ya mheshimiwa, ndaomba mgonjwa mwenyewe mwenye aliathirika akuje atuambie 1 2 3 alikuwa amekimbiza msichana yenyewe ama alikuwa amefanya nini ndiye akapata yaje. Karibu tafadhali ndugu yangu. Hiyo nimeongea tu lakini usichukulie.
Mheshimiwa, karibu hapa Majani Mingi. Majana mjambo. Ogata, unaona niko sawa? Nishapona, mi niko tayari. Na niko tayari kupambana ili tuweze kuhakikisha haki yetu pale Banita itakaa vizuri. Na najua tutasimama na nyinyi. So mheshimiwa, sijui nikuite mheshimiwa ama bosi yangu ama baba yangu. Nikitembea pale Nairobi, nikitembea pale Nakuru, huyo ndio mtu ananichunga na ananipeleka njia mzuri. So mnaniona niko na afya? So mnaniona nimepona, niko tayari. Na tuko tayari sasa kusimamisha. Hatutaki wale wale wanaotupiga pale kutufuata pale kando. Saa hii tunaleta mheshimiwa ambaye anachapa kazi, ananyorosha. Saa hii hapa Banita, nikielekea pale mtu anatoka na Banita, anatoka hapa Solai ama anatoka mpaka hii Ronga yote, akifika Nairobi ananipigia one call. Kama ni pahali pa kulala tunalala, akitafutiwa network na mheshimiwa. Hiyo ndio njia yenye tunatafuta sasa. Tukifika 2027 nawaomba. Saa hii tutafute kiongozi ambaye anasimama na vijana ili aweke light. Vijana pia hapa tukifika hivi nyumbani, at least hata wazazi wetu tuwabadilishe hata nyuso zao ili waweze kukaa vizuri pia. So mheshimiwa, mimi nashukuru wewe umenishikilia. Apart from mimi nilijenga serikali ambayo iliweza kuniangamiza. Nilijenga na nguvu yangu yote. Lakini saa hii imekeuka, nikaamua ili kudeal na sisi vile yeye anafikiria. Ajui hawa ndio serikali, hawa ndio wako na nguvu wa kumweka kwa hiyo mamlaka. Mimi mweshi nakuomba sana. Hao watu najua watakushikilia. Nitakuwa area, tutasimama na wewe na najua watakushikilia vizuri. Hao watu mambo ya maji hakuna. Ajira kwa vijana hakuna. Kitu yenye iko hapa ni kuthreateniwa, kupigwa simu tu the day and night, mambo ya kuambia umeandika nini, umefanya nini. Hao vijana mwisho hawana kazi. Tulikuwa na mzungu hapa ambaye alikuwa anaajiri hao watu. Huyu mzungu ako na shida ya stima, ako na shida ya maji, ako na shida ya barabara. Huyu mzungu ataandika aje hao watu na watu wenye wako serikali wanamtengenezea barabara ili aweze kupeleka hii makonge pale sasa ulifanye kazi. Mheshimiwa, hao watu wako na shida. Huyu mzungu wetu investor anaweza fanya production ya sisal kubwa ukiwa umemshikilia, umpe mambo ya maji, umpe mambo ya stima, mambo ya barabara mzuri, ili aweze kuandika hao watu wote kazi, production iende juu, na huyo mzungu hata apate faida yake na ongeze mshahara ili hao watu wakae mzuri. Mheshimiwa, tuko na mzungu ambaye alitununulia hiyo shamba ya Banita, ambaye ya shamba ilikuwa yake ndo akauzia serikali. So mheshimiwa, huyo mzungu anahitaji hawa watu na anapenda hawa watu na aliuzia serikali hiyo shamba kwa sababu ya hawa watu. Mheshimiwa, anakujua unachapanga kazi na najua ukiamua unanyorosha. Karibu Majani Mingi, hao watu wanakupenda. So safari yangu ya vita, mimi nilikuwa shughuli yangu, nyinyi mlikuwa mmejua mambo yetu ya shamba vile ilienda, mambo ya settlement scheme vile ilikuwa imepangwa, mwingine eka moja, mwingine nusu eka, mwingine eka tatu, mwingine eka saba, kulingana na vile unapendwa na ambaye yuko kwa kiti. So sisi kama vijana tulikuwa tunalilia haki yetu. Sisi kama watu wa Banita tulikuwa tunalilia haki yetu. Sisi hatukuwa tunasema utupe basari, utupe kazi ama utufuate aje. Sisi tulikuwa tunalia tu tuwe kwa list, tupangwe mambo yetu ya Banita Settlement Scheme, tukae mzuri, sisi vijana tufanye development yetu pale. So mimi nilikuwa pale town, shughuli yangu 212. So at that night ilikuwa kitu karibu saa 4 usiku. Mimi nilikuwa nakuja kwangu. Immediately pikipiki ikaniblock mbele na walikuwa na wanaume watatu. Mmoja hakushuka, alibaki kwa pikipiki, lakini wale wawili walinikujia. Mwingine akablock mbele akasema sema kanga ni 10. Unajitanga kanga ni moja, kanga ni 10. Na tunakupea onyo usijaribu kukanyanga Banita mambo ya maandamano, mambo ya mkutano. Toka na utoke kabisa kwa mambo ya shamba ya Banita. Wakiwa wamenianza vita, wako na visu, nikang'ang'ana ile ya mwanaume na Mungu pia akasimama na mimi. So watu wa Majani, hivyo ndo story iliendelea. Mheshimiwa akanishikilia mambo ya hospitali na bado mko hapa kunishikilia siku ya leo. Mimi nashukuru sana.
Kijana lakini sio kijana, naakilisha mpira. Mheshimiwa Kibet, nasema karibu nyumbani. Hapa ni Majani Mingi. Tunashukuru kazi yake yenye ulikuwa unatufanyia hapo nyuma na tumekumisi sana.
Unaonanga kijana akimisi msichana mwenye alikuwa amependa, msichana ameenda safari kwa shosho yake ng'ambo, kila dakika simu, kila anataka kumuona. So vile tumekuona, hata leo mvua itanyesha. Tupigie makofi ya kwanza. Ya pili, mheshimiwa, mimi nasimamia timu ya Majani Mingi United ambayo inacheza County League. Round hii tumekuwa namba 4. Na hii timu yangu ingekuwa namba 1, tungekuwa tunaingia region, lakini shida ni kwamba viatu hatuna viatu. So kwa sababu baba ya nyumba amekuja, vijana watapata viatu na watashukuru. Hiyo tu ndio ilikuwa yangu. Ya tatu ama ya mwisho, mheshimiwa, tunakuomba. Mayai kuku zinateka humu mingi, vijana wamekuwa wakora zaidi. Unajua ukileta tournament kidogo mpira wacheze hapa kupambana, akili inafanya kazi. Hawatakuwa na hii mambo ya kunyang'anya pesa ya mama, kuiba shilingi 1 2 3. Akili itakuwa ina focus kwa kazi. Na once unacheza mpira, akili yako pia inafanya kazi. Unajua mpira, mtu mwenye anafanya biashara na mtu mwenye anacheza mpira na mtu mwenye anacheza karata, akili yao ni moja. Huwezi washinda kwa sababu akili inafanya ina ring mbele kuliko vile mwenye amekaa. So mheshimiwa, tengeneza haka kitu kidogo kidogo tu. Na sio wanaume peke yao, hata wamama. Hawa mama naona hivi wanacheza mpira. So nawaombea mpira, kama inawezekana wapee mpira moja mbili, alafu vijana naombea hao mpira na viatu. Ya maana sana ni viatu. Kwa hema hapa Thenai, nafikiri ulikuwa unaona makaratasi pale, na wakaletwa hapa wanakuja kupewa mahali penye wanakaa kutoka last year mwezi wa 5 mpaka saa hii. Hawa watu wanakaa kwa hiyo nyumba ni hall. Nyumba moja nakaa wanaume karibu 60, ingine nakaa kama wamama 60. Saa hizi vile naongea hivi, kunguni iko kama kitu ingine. Kunguni inatembea mpaka unaiona na shangaa, na hii ni kunguni. So mheshimiwa, kunguni inamaliza hawa watu. Hakuna haja tudanganye. Derek, ni ukweli ama ni uongo? Kunguni nilienda wakanionyesha, nilitoroka. So tutatafuta namna. Ya pili, walikuwa wamepewa shamba na mzungu, ekapimwa. Sasa sielewi ni nini inaendelea, lakini nasikia hivi karibuni wataonyeshwa. So hata wakionyeshwa, hawana nguvu ya kujenga, hawana vile watachenga. Chakula nilikuwa nataka kuongelea hiyo. Hao watu vile waliingia hapo, najua hiyo ni mawe kama hii nyumba. Wanalala tu hapo na kuamka, wanakuta msamaria mwema kama mimi na wewe ndio wakule. Wengi ni wakongwe. Wasichana wangekuwa hivi, vijana wangekuwa wanatafuta 20 wanawapelekea ukipita pita mambo mengine huko. Lakini hao ni wakongwe. So tunaomba hata mheshimiwa ukirudi huko, kama huko na kunia 2 3, fanya tu mpango, nitakuja kuchukua niwaletee ili pia tumbe sikie mzuri.
Asante sana. Mgeni wetu heshima Bwana Kibet Komen na kikosi chake chote, familia hii ya Bwana Kimaiwa na wananchi ya Majani Mingi, hamjambo. Anataka kuchukua nafasi hii kusema karibu nyumbani, Mheshimiwa Kibet. Karibu, hao ni watu wako, ongea nao, wajulie hali, pia wakujulie hali. Pole kijana kwa yale yalikupata. Hii ni mwito, tumekuja kusaidiana kuona kwamba umerudi kawaida ufanye kazi. So na yale yalifanyika tunawachia Mwenyezi Mungu na serikali wachunguze na ukweli itaonekana. So pole na tuko pamoja. Mwesh, safari ni haya. Anza ongea na watu yako, julia hali, hapa ni nyumbani. Asante sana. Huyu mheshimiwa hajapotea, naonanga kwa mitandao anawatetea kila wakati. Hakuna mahali ameenda. Kuna mwananchi mmoja amesema ile shida ya maji, na yeye mwenyewe ni maji, na yeye ako kwa idara ya maji. Kwa hivyo tuko safe. So asante sana.